Uwezekano wa matajiri kuingia mbinguni ni 70% na uwezekano wa maskini kukosa mbingu ni 90.9%. Tuanzie duniani hapa hapa. Mungu duniani huwa hatembei na marofa. Na marofa amesema kanisani nisiwaone. Mungu sio mimi. Mungu amesema rofa siende kanisani. Ha! Sasa imeandikwa wapi? Imeandikwa ukiwa rofa kanisani, sio kibango, makanisa yote huruhusiwi kwenda rofa.
Duniani hapa tutaona mengi na tutashangaa mengi. Namshangaa sana huyu mzee Anthony Lusekelo kwa maneno haya ambayo anaweza kaongea vyovyote, akalopoka chochote bila kutazama msingi wa Biblia, msingi wa kile anachokiamini. Labda aseme kitu anachokiamini yeye anaamini nini, lakini ukiamini Biblia inamheshimu sana maskini. Maskini yeye anasema masikini hawataingia mbinguni, 70% ya matajiri wataingia mbinguni. Sasa nataka nikusomee Biblia ninayoiamini mimi inasema nini. Ukisoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 1 anasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Enyi matajiri, lieni kwa sababu ya mashaka yenu. Nani tajiri ametulia moyo? Nani tajiri ambaye moyo wake umetulia kabisa? Utamuona anakunywa bia au anakunywa hichi, anaonekana yuko amerelax, kumbe hamna kitu. Na usingizi wa kibarua, Mithali anasema, Mhubiri anasema usingizi wa kibarua ni mtamu kuliko wa tajiri. Alafu huyu mwingine anakuja kuongea mambo kama haya. Je, mtu akikwambia unakunywa pombe ndo unasimama madhabahuni, atakuwa amekuonea kweli? Kwa sababu kwa maneno kama haya kwamba eti 70% ya matajiri ndio watakaoingia mbinguni, maskini hata kanisani haruhusiwi, aende wapi maskini? Kwa sababu Mungu aliwafanya maskini wa ulimwengu huu kuwafanya matajiri wa imani. Hiyo nayo nakusomea. Watu wanaenda kanisani kwa sababu Biblia hii ina kila kitu, ina ubunifu wa kila namna. Na huo ubunifu wa kila namna unamfanya, ubunifu uliomo humu unamfanya mtu ajifunze, ajue namna ya kuishi. Mimi sikuweza kujitegemea hata kidogo, lakini baada ya kufafanuliwa kwingi kuhusu haya maandiko, kwa sababu humu ndani kuna ufanisi, kuna uvumbuzi, akawajaza roho ya Mungu. Ukisoma akawajaza roho ya Mungu, mwenye kuvumbua hiki, mwenye kuvumbua hiki. Kumbe unaweza ukajaa roho ya Mungu alafu ukavumbua kitu fulani, tayari umepewa utajiri uliotokana na imani, uliotokana na sehemu ya kuabudia kanisani. Kwa sababu hakuna akili njema, hakuna akili nzuri inayotoka kwingine kokote zaidi ya akili inayotoka kanisani. Sasa huyu mzee anasema maskini kwanza hata kanisani hawatakiwi, wakatafute nini? Wakajiuze ndo waje kanisani watoe sadaka, kwa sababu mtu anataka sadaka. Mungu anasema Mathayo 9 mstari wa 13 anasema nataka rehema wala si sadaka. Hao wanaokazia sana sadaka, je, wako kwa ajili ya maslahi yao au kwa ajili ya maslahi ya Mungu? Anasema hivi kwamba matajiri lieni sana matajiri. Anasema mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila. Huku utaendelea we mwenyewe, kwa sababu ukisoma mpaka 5 anasema mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejirisha mioyo yenu kama siku za machinjo, mmehukumu mwenye haki mkamua. Ndio kazi ya tajiri hiyo. Ndio maana anasema kwa nini tajiri aliye? Kwa sababu fedha yake anaiamini ina uwezo wa kutatua jambo. Akisema kamfunge fulani anamfunga, akisema kamuue fulani anamuua, akisema kamfanyie hivi maskini huyu kamfanyie, kwa sababu maskini anakuwa hana kitu chochote. Sasa huyu mwingine anayesema maskini hatakiwi hata kuingia kanisani, Biblia inasema hata asiye nacho hata aliye nacho atanyang'anywa. Azungumzii vitu ambavyo unatafsiri wewe. Ndio asiye nacho. Huyu mtu asiye nacho anatakiwa afanywe nini ili awe nacho? Kwa sababu usiseme aliye nacho ndio, Biblia inasema atanyang'anywa. Atanyang'anywa na maana wewe kama msaidizi, kama mchungaji, Ilitakiwa muumini wako akija kanisani, huyo mtu msaidie awe nacho. Sasa usiwe nacho peke yako. Mbona wewe unavyo peke yako? Kwani wewe ulizaliwa na mali? Hukuwa na chochote, lakini hizo sadaka taratibu ukakusanya zikawa nyingi. Leo hii una uwezo wa kuropoka kuongea chochote kwamba maskini eti atakiwi kuwepo kanisani. 70% ya matajiri ndio watakaoingia ufalme wa Mungu, wakati hapa Biblia inasema matajiri walie kwa sababu fedha zao wanazitumia vibaya. Wanahukumu vibaya, wanahukumu, wanasema mmehukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Yaani mwenye haki anazungumzia habari ya haki ya Biblia iliyosimama kwamba mtu anatakiwa apite hao hapa, kwa sababu wewe mwenye mali una mali ama una cheo, unaweza ukatoa amri yoyote kwamba kwa sababu ya fedha yangu chukua hii, naomba kafanyie huyu hiki vibaya. Ndio maana Biblia inasema matajiri lieni, kwa sababu hela zinawaongoza vibaya. Alafu huyu mwingine anakuja, ndo tukisema hivi tayari tutaonekana wabaya. Maskini asije kanisani, aende wapi? Akanywe pombe kilabuni? Aya, ukisoma Yakobo pia sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidi wampendao? Bali ninyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei ninyi na kuwavuta mbele ya viti vya hukumu? Unasikia kazi ya tajiri hiyo? Je, tajiri hamuonei maskini na kumvuta? Mungu aliwachagua hawa maskini wa ulimwengu huu wawe matajiri kwa imani, wawe ni watu wenye haki, wawe ni watu wenye kumtafuta Mungu, kwa sababu hakuna vitu vya kuwasumbua sumbua vingi. Yeye akitafuta hela, akipata hela, kama kashona hema kama Paulo, anakula chakula chake, anajiishia vizuri. Yaani taratibu, mali iongezekayo kidogo kidogo, hiyo mali itadumu. Lakini ile mali inayoongezeka kwa haraka, hiyo ujue kuna kitu kingine nyuma yake kimefanyika. Sasa nazungumza hapa kwamba ninyi matajiri mmewafanya mumewaburuta maskini mkawapeleka kwenye hukumu kwa sababu hawana fedha, wakatumia fedha vibaya hawa matajiri. Alafu hawa matajiri unaniambia ndio watakaoongoza kwenda mbinguni kwa sababu ya kuburuta maskini, kwa sababu ya kuwafanya maskini wao wanalia kila wakati. Hauoni vile watu wanavyolia mtaani kila wakati kwa sababu ya mtu anacho, anaamua kumfanyia mtu mwingine vibaya. Alafu mwingine anasema maskini hatakiwi kuja kanisani kwa sababu asiye nacho hata hicho kidogo atanyang'anywa. Asiye nacho hata hicho kidogo atanyang'anywa. We umewekwa kama msaidizi, umekaa katikati hapo. Yule asiye nacho unamfanyia nini ili kiongezeke? Unampa elimu gani? Unamsimamiaje ili aongezeke? Usichukue tu kile alichonacho kidogo unanyang'anya, afu unamwambia usije kanisani baada ya kunyang'anya. Haya, nasoma Luka 16 mstari wa 19. Anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Yaani yuko kuzimu bado anatoa amri, yani amri za fedha alizokuwa anatoa wakati yupo duniani, vile alivyokuwa anaweza akamuonea maskini, akamfanyia vyovyote, akamuua mwenye haki, akampeleka mbele za hukumu mwenye haki, akamhukumu mwenye haki kwa sababu ya haki yake ya kupiga kelele, ya kunyosha mapito, akampeleka mbele ya hukumu. Sasa akajua hata kule kuzimu Lazaro bado ni mtumwa wake. Ndio maana anasema Baba Ibrahim, amwombi Ibrahim niletee maji, naomba nchi hata tone moja la maji. Anamwambia mtume Lazaro, kwa sababu ashazoea kumtuma toka wako hai. Anafika kule nako anasema mtume naye huyo aje aniletee hayo maji. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Kwa nini? Kwa sababu mulikuwepo duniani mkajitajirisha, mkawa na mali nyingi, mkaropoka vyovyote, mkaongea vyovyote. Mimi nikwambie mzee, ni kuharibika. Maskini ana heshima kubwa sana, ana heshima kubwa, Mungu mwenyewe tu anamheshimu sana. Sasa kama amekuweka wewe ni msaidizi wake, msaidie huyo maskini atoke katika umaskini, sio kumbandikia mkono alafu wewe unamwombea apokee fedha, alafu unakuta siku nyingi tu hapokei kwa sababu umemdanganya, umeshamfanya zombi tu, ni kama hana akili, kila siku anasubiri kupokea, wakati ilitakiwa umpe maarifa namna gani huyu mtu wako, huyu mtu aliyeletwa kwako kama maskini, namna gani umsaidie ili afanye kazi za mikono, aweze kula, kujitosheleza, ashibe. Ndicho kinachofanyika hata hapa kwetu. Mbona kwa Mbarikiwa, mbona ndicho ambacho kinafanyika? Anaokota watu walio maskini kabisa, ambao hawawezi kabisa. Wakifika hapa wanakuwa na uwezo wa kujitegemea. Anawafundisha kazi za mikono, anawafundisha vitu vingi sana, na wasimamia. Sio kwamba anawahubiria madhabahuni tu, hapana. Hata akikutana nao nje mtaani, nje kabisa, wamefika tu, anawauliza ehe, leo umeshindaje? Umeshika shilingi ngapi? Oh baba, sijui nani. Haya, nenda kafanye kazi hii. Nini kinakusumbua? Mtaji baba. Haya, mtaji nakupa mdogo huu, kaanzie huu mtaji mdogo huu, afu ukaukuze. Anasimamiwa mpaka baadaye anakuwa nacho kitu chochote. Alafu wewe unasema eti matajiri 70% ndio watakaoingia mbinguni, wakati Biblia ndio imewaonya kwamba walie kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha, wanatumia vibaya kuwatesa masikini, wanatumia vibaya kuwatesa wasionacho. Mzee, kaa vizuri. Kama umechoka kutumia maandiko haya, kakonyagi ndo kanapanda panda, basi tumia kakonyagi, achana na Biblia, lakini sio kuwafanya watu kuwafanya hawa maskini wakawa ni wanyonge zaidi na kujiona si kitu, wakati wao ni wana thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Kikubwa, wana maisha mema, wanawaza mema, wanafanya yaliyo mema, wanafikiri yaliyo mema, wanawaza kutendea watu wengine yaliyo mema, wanasaidia hata watu wengine hata wasipokuwa nacho, hata nguvu yake tu inatumika kusaidia. Hata akideki kanisani tu anakuwa amefanya kazi kubwa, akifanya usafi wowote kanisani anakuwa amefanya kazi kubwa kuliko huyo unayemwona anachangia tu fedha. Wewe unaenda kununua gari ya tinted humo, unakaa humo, ndio unasema tajiri ndo ataingia mbinguni. Hizo ni tamaa za kwako wewe.